Wewe tunaendana na wewe na huyo mnafanana akili zenu, akili kontena, nguvu kisoda.
Ah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Mwezi ndio huo ushaandama mdogo wangu.
Umeshaanza. Naam, naam.
Ah, sasa mdogo wangu Nasoro,
Naam.
vipi kuhusu swala la utaratibu wetu tuliozoea wa kuwafuturisha waumini? Tutaweza kweli kuwafuturisha waumini mwezi mzima? Eh, maana naona kama michango ya fadhili bado inasuasua vile.
Ni kweli lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu nguvu imepatikana.
Ha?
Nguvu imepatikana.
Alhamdulillah.
Ila jambo hili amelishikilia Bwana Magoso na mali amelianza jambo hili mapema.
Magoso tena?
Yeye ndo kinara atasimamia hili jambo.
Sasa unafikiri kweli ataweza? Na iwapo yeye atalisimamia hili, alafu kama tutakuwa tumeshindwa, waumini watatuelewa kweli?
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salam.
Naam. Naona mjadala kwamba watatuelewa, tutaeleweka kuhusu nini?
Tunazungumza swala zima la kufuturisha.
Ala. Sasa hujamwambia?
Alishamwambia.
Sasa iko hivi. Yaani hilo swala la kusema sijui la tutaeleweka au hatutoeleweka, hilo niachieni mimi.
Sikiza kaka Magoso, sio tukuachie wewe. Hata hao waliotoa sadaka dhamira yao sio sisi kufanya hivyo.
Wale wana mihela yao mdogo wangu. Wale wana mipesa yao. Yaani unavyofikiria hivyo, ondoa kabisa. Wale wana mipesa wameshatoa, haijalishi watapita. Sasa kama hivyo na maana wangepita kila nyumba waangalie futari gani imepikwa. Ninaposema niacheni mimi, kama ni yani kwa mfano, yani kama katika timu ya soka ni ya timu ya mpira wa miguu. Yaani mimi ni midfield. Nane kisheti yenyewe. Yaani ile na, kama natisha napiga huku, naipiga huku yani. Nikiangalia huku naweza nikaipiga huku, huku naangalia huku. Hayo mambo madogo. Kila kitu kimeenda sawa.
Lakini huo mdogo wangu sio utaratibu.
Hata kama ulimpatia kila mtu na kipaseli chake, lakini haipaswi aingie akilini kwamba eti ndani ya mwezi mzima watu wafuturishe siku tatu tu.
Sasa nilichofanya, hakuna kwenye kamati hata huyu sijapeleka kipaseli kwake. Ana mzigo. Na nilichofanya sasa, hata nyinyi kwenu nimepeleka pale, nimewapa wake zenu na fedha kiasi kadhaa nimewakabidhi. Nikawaambia hii ni kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, mtulize nafsi zenu baridi. Sasa kama nyinyi mnaleta hiyo kwamba kutokueleweka, chukueni mfano mmoja tu, kawanyang'anyeni wake zenu wale, halafu mkaangalia watu wengine wakwenda kuwapa au waumini mnawafikiria nyinyi, mkawapa, muone kama mtalala kitanda kimoja na wake zenu.
Lakini huo sio utaratibu. Jambo la waumini wote alafu tujipendelee sisi viongozi, huo sio utaratibu wetu.
Sasa waumini wanakosa vipi wakati nimesema siku tatu? Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Ile siku ya nne sasa kinachofanyika baada ya pale, ukimaliza kuswali pale saa 12, wewe ukiinuka kwako, wewe bwana kwako, mimi mwenyewe nategemea kama nitakuwepo na magani kwangu. Wataona pale kweupe, watajiongeza. Watu wasiishi kwa kukalili.
Ah, mdogo wangu, nimepata mahali pa kuuzia futari jioni hapo barabarani, na mabinti wa kunisaidia nishawapata. Sasa kwa bahati nzuri pale kuna eneo limebaki. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria kwamba na wewe ungeungana na mimi, basi utafute meza uje pale tuuze futari wote. Au unaonaje?
Najua dada, wazo lako uniambia sio baya, ni lizuri. Ila lazima kwanza nipate ruhusa kutoka kwa mume wangu. Si unajua siwezi kufanya kitu chochote bila ruhusa mume wangu eh?
Jiongeze mdogo wangu. Kila kitu mpaka upate ruksa. Mambo mengine unatakiwa ujiongeze mwenyewe. Hey!
Dada, yani unajua licha hata kumuomba, sawa, naweza nikamuomba pia akaniruhusu, lakini nitakuwa kama nampa mtihani mume wangu swala hilo la mimi kwenda kuuza huko chakula nje barabarani, kwa sababu hapa mimi ndo mtu pekee ambaye natakiwa niandae futari hapa jioni. Huwa anakuja na watu hapa, mashehe wenzie huko kutoka masjid,
Na yeye anaalika watu. Ila si ndio hao hao mashehe wenzake?
muda mwingine mpaka hata wanafunzi wake. Kwa hiyo mimi ndo mwandaa futari.
Mume wangu hawezi kufanya upuuzi huo. Kwa hiyo Bwana Nasoro anajifanya yeye doni. Yaani ukitaka kujua mume wangu hawezi kufanya ujinga huo. Na yuko makini na kile anachokifanya. Hivi ninavyokuambia, alishaenda kuongea na wauza nyama kuhusu ng'ombe wataotoka msikitini.
Subhanallah.
Unachezea watu hapa mjini na chapaa. Watu wana mipango mikali bwana.
Lakini dada, hayo maneno yako si umefunga wewe?
Nani afunge? Nitajaribu mwakani vidonda vya tumbo vikipona.
La ilaha illallah. Kwa hiyo hujafunga.
Zulfa, nimekuambia sijafunga hapa nilipo naumwa njaa mpaka navurugwa. Ngoja nikawashe moto nisonge ugali nijilie mimi.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
We! We! Unaniombea mimi dua ya kufa? We mwenda wazimu nini? Mimi nimekufa hapa. Unazungumza maneno gani haya? Shenzi mmoja sitaki kunitibua wewe nikashindwa kula. Mtoto una roho mbaya wewe. Unaniombea dua ya kufa eh? Afi mtu hapa. Hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, leo umeipokea salamu vizuri vile inapostahiki.
Naam, nimekuiva.
Bwana umeiva. Ah, umeiva.
Sasa hivi yani sio mambo ya mzaha mzaha. Sasa hivi nipo vizuri.
Kweli umejipanga. Alhamdulillah.
Sasa
na leta kaifa.
Nasikia hapa jana walikuja wafadhili hapa.
Ndio.
Wakaacha hapa shilingi 10,000 10,000 wakagawa kwa kila mtoto hapa ndani.
Ndio.
Wewe ilikuwaje jambo hili ukaliacha linafanyika?
Aha. Sasa kaka, makusudio ya ile sadaka iliyoletwa ni kwa ajili ya vijana watoto madrasa. Na ndio taratibu ilivyopangwa. Na mimi sikufanya mabadilisho yote, nikachukua zile pesa nikakabidhi vijana kama inavyostahiki. Sasa naanzaje kukaidi taratibu hiyo? Nimefanya kama ilivyotakiwa.
Yaani Nasoro, hivi walau kama baba angekuwa ametuachia sisi lori la urithi, wewe ungefanya hicho ulichokifanya? Au wewe unadharau yani juhudi kubwa, kazi kubwa aliyofanya marehemu baba?
Yeye alijua ubora wa kuacha vitu hivi na hakutaka vile unavyotaka wewe. Na kumbuka dini ni sheria na si kwa matakwa yako wewe au yangu mimi.
Wewe kichwa chako hicho hakina nani, kuna misumari imefyatuka huko. Na ingewezekana nikakuazima kichwa changu nikakupa wewe, na kwa hiyo nafasi uliyokuwa nayo hicho kichwa chako ungekitupilia mbali, usingekihitaji tena. Wewe unaacha shilingi 10,000 10,000 unachukua watoto wadogo tu wengine mpaka kamasi inachilizika. 10,000 mtoto mdogo anapewa hapa shilingi 10,000. Wewe unaangalia tu hivi, unabaki unaangalia. Wewe namna gani bwana wewe? Yaani katika siku ulionikera.
Kaka, naam. Unajua hakuna kitu kibaya sana katika dunia hii kuleta maskhara katika masuala ya dini, haswa kuharibia watu ibada zao.
Hili ni jambo baya sana.
Nilijua tu. Kwa nini una roho mbaya wewe Nasoro? Eh? Kwa nini unakuwa na roho mbaya hivi? Yaani mimi wakati mwingine kuna jambo nataka kulifanya au nikilifanya basi wewe roho yako inakuwa yani inakukereketa. Kwa nini lakini?
Unajua?
Nakwambiaje? Pamoja na huo ustazi wako, mimi ni kaka yako. Acha roho mbaya.
Lakini kaka, mimi simaanishi kama nimekukosea wewe adabu. Ila kama kuna jambo umelikosea lazima nikusawazishe, kwa sababu mimi nimepata taarifa kwamba wewe leo umeswalisha swala la dhuhuri pamoja na alasiri. Haya, kwa elimu gani uliokuwa nayo? Hali ya kuwa wewe hata suratul Fatiha yenyewe huijui. Uone kama huu ni mtihani.
Yaani hapo inaonyesha wazi kabisa jinsi ulivyokuwa na roho mbaya. Mimi pale nimeswalisha, nimetoka pale, kwa taarifa yako, watu na mikono tumefanyaje? Tumepeana. Na wanatabasamu kabisa. Hakuna mtu hata mmoja alionyesha kwamba bwana akachukizwa kwa mimi kitendo changu pale. Alafu zingatia kwamba kwa sasa hivi level niliyofikia mimi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, pale ni nawapeleka nawarudisha. Allahu Akbar. Na nile Samia iko niko vizuri. Hiyo unachosema wewe surati nani hiyo unaong'ang'ania wewe, yani kwamba mpaka niso. Kwanza mimi ile swala za mchana hautoi sauti. Nani anaisikia habari hiyo? Na wale hawajasema chochote, ila wewe kinachokutatiza wewe una roho mbaya. Hiyo roho yako mbaya kwangu mimi haisaidii. Mimi kaka yako. Kikubwa watu pale kama hujui, watu wanakusema wewe vibaya. Mimi nakuchana live. Mpango wako ule unavyowaswalisha watu pale tarawih, Allahu Akbar, unasoma zile sura zako ndefu, sio unazitoa wapi mwenyewe una ndefu. Watu unawachelewesha pale masaa kibao, wakati misikiti mingine huko watu Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Fast dakika kadhaa watu wanajisapia. Wewe unasomesha ndefu kama unamswalisha mkeo, watu hawapendwi. Ila watu kama wanaficha ficha, mimi ndo nakuchana live sasa.
Allahu akbar. Huu ni mtihani sana. Sasa kaka, nikwambie tu kitu kimoja. Hao ndugu zako ambao wanakupa wewe mikono na mnapeana hongera kwa kile ambacho wewe unakifanya, nini mnahitaji mwende mkasome. Na kuonya kabisa kaka, ili mimi nakupa onyo, nenda kasome. Ukishasoma haya mambo mengine yatakwenda tu kaka, haina tatizo. We kama unautaka uimamu utaupata tu, lakini kasome.
Tena hilo neno kukunionya hilo. Wewe huwezi kunionya mimi wewe. Nakwambia Nasoro, huwezi kunionya mimi. Yaani oh, mimi nakuonya. Wewe unanionya mimi wewe? Unaanzia wapi? Hayo maneno kawaambia wapuuzi wenzio.
Lakini kaka, mimi nasisitiza
Soma. Nishasoma sasa. Mbona watu wamenyamaza kimya pale?
bado, lakini kaka, ukisoma utakuja kuona umuhimu wake.
Toka na roho yako mbaya wewe. Wewe wale wachana nao. Yaani wale wote wawili akili zao zinalingana. Sefu na Solo wote akili zao moja. Ila nimegundua kitu. Ni kwa nini marehemu Mzee Makwega baba aliamua kujenga msikiti na kuupa eneo zuri na kubwa tofauti na hizi nyumba tunazoishi
Sasa wewe unataka kuniambia kwamba shemeji Nasoro yuko sahihi na anachokizungumza
katika lipi?
anavyosema kwamba ule msikiti ni nyumba ya Mungu?
Yaani ipo hivi mke wangu, hakuna chochote duniani hapa sio cha Mwenyezi Mungu. Yaani vitu vyote ni vya Mungu. Ila nikwambie kitu, marehemu baba Mzee Makwega aliamua kujenga nyumba hii, akajenga madrasa, akajenga ule msikiti na nyumba ile Nokase. Alinunua viwanja yeye mwenyewe, Alinunua tofali yeye mwenyewe, aliitisha mafundi yeye mwenyewe, pasi na mtu yote kumsimamia. Hivi nikwambie, kama angeamua ule msikiti, angeamua tu kwamba asiuite msikiti, iwe nyumba ya kuishi kama hii, angetokea nani wa kuja kusema bwana wewe, kwa nini hujaita huu msikiti? Angetokea wapi?
Hapo naanza kukuelewa. Haki ya Mungu. Mimi mwenyewe nilikuwa najifikiria, kwa hiyo hizi nyumba za Mungu. Kwa hapa sisi tunaishi kwenye nyumba ya Mungu. Ila tuachane na hayo.
Eh.
Leo ni Ijumaa. Sijakutia machoni kabisa. Ulienda kuswali, ulienda wapi?